Wa muda wote. Ni kweli mwalimu Abdelhak Benchikha amekaririwa akisema kwamba safu yake ya ushambuliaji ni miongoni mwa maeneo ambayo anapaswa kufanyia kazi ya ziada kwa sababu yanachangia kwa kiasi kikubwa kutopata matokeo ambayo wanatarajia. Na ni kweli kwa sababu kwa mfano katika mechi dhidi ya Wydad, Simba ilicheza vizuri sana kimbinu. Simba ilipiga mashuti mengi zaidi kuliko wenyeji Wydad. Simba ilipiga mashuti 14. Umiliki wa mpira ulikuwa asilimia 44, lakini ilipiga mashuti 14 kulinganisha na mashuti 13 waliopiga wenyeji Wydad. Maana yake hapo Simba ilikuwa imepiga shuti moja zaidi kama attempt kulinganisha na wenyeji. Lakini katika mashuti hayo 14, Simba mashuti yaliyolenga lango yalikuwa ni mawili tu, wakati wenyeji licha ya kupiga mashuti 13, mashuti yaliyolenga lango yalikuwa 6. Hili peke yake ni kiashiria kwamba kweli safu ya ushambuliaji kuna tatizo, kwa sababu wanafika kwa wapinzani, wanapiga mashuti, lakini mengi yanaishia kwenda nje. Lakini sio hilo, katika mashuti yao waliopiga Simba mashuti 14, mashuti 10 waliyapiga wakiwa kwenye opposition box, yani wakiwa katika eneo la ndani ya 18 ya Wydad. Maana yake ni kwamba walikuwa na uwezekano mkubwa wa kupiga mashuti ya kulenga shabaha, kwa sababu mengi waliyapiga karibu na lango. Matokeo yake mashuti 14, mawili tu yamelenga shabaha, huku mengine yakienda nje. Sawa na shooting accuracy tunasema ya asilimia 14. Ndiyo, kwa sababu mashuti 14 mawili tu yamelenga lango, ni kiwango cha chini mno. Lakini kwa sababu hiyo unaona kana kwamba mwalimu Abdelhak Benchikha alikuwa na haki kusema kwamba safu yake ya ushambuliaji ina shida. Hili liko wazi kwa takwimu hizo nilizotoka kuzitoa. Vipi kuhusu Baleke? Baleke ni kweli katika mechi za karibuni katika ligi ya mabingwa barani Afrika, yeye ndiye amekuwa mshambuliaji kinara. Katika mechi ya kwanza waliocheza dhidi ya ASEC ambayo mwalimu Abdelhak Benchikha alikuwa bado hajaripoti, Simba ikiongozwa na mwalimu wa muda interim coach Daniel Cadena, Baleke alipangwa hapa kama mshambuliaji kinara. Simba waliingia uwanjani na mfumo wa 4-2-3-1 na yeye alicheza hapo. Alicheza kwa dakika 60 Baleke katika mechi hii. Lakini katika mechi iliyofuata ambayo sasa Simba ilikuwa ikiongozwa na mwalimu Abdelhak Benchikha, ilicheza dhidi ya Jwaneng Galaxy kule nchini Botswana. Katika mechi hiyo Baleke aliendelea kuwa mshambuliaji kinara tena. Alicheza kwa dakika 90. Kumbuka ya kwanza alicheza dakika 60, ya pili dakika 90. Lakini katika mechi hii waliocheza dhidi ya Wydad kule nchini Morocco, Baleke alicheza tena kama miongoni mwa washambuliaji vinara. Siku hii dhidi ya Wydad mwalimu aliingia na mfumo wa 4-4-2. Yes. Katika wawili hawa alikuwa yeye Baleke pamoja na Saido Ntibazonkiza. Lakini alicheza kwa dakika ngapi? Dakika nyingine 90. Najua ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level hauoni vizuri haya maandishi, lakini kumbuka tu amecheza dakika 60, dakika 90, dakika 90. Jumla dakika zote alizocheza ni dakika 240. Dakika 240 kati ya dakika 270 ambazo Simba imecheza katika mechi hizi tatu. Hapa tunazungumzia nafasi aliyopata ya kucheza ni kiwango cha uvujaji jasho kwa asilimia 89. Ndiyo, kwa sababu katika dakika 270 yeye amecheza dakika 240. Je, katika dakika hizo 240 nini kilitokea kwa Baleke? Baleke hakika ukipata takwimu zake ambazo nakupa muda si mrefu utajiuliza maswali mengi. Nini kimemtokea mshambuliaji huyu, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Februari 28 mwaka huu ndo alitimiza miaka 22. Urefu wake futi 5 na inchi 7. Guu lake lenye nguvu ni la kulia. Ni mzuri mno, ni pocha, anajua pa kusimama ili kupachika mabao. Lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu kwa mechi hizi tatu, yale yaliyomtokea Baleke katika mechi hizi tatu hakika hayakuwa na msaada kwa Simba kabisa. Itabidi afanye ya ziada. Benchi la ufundi wanasema kwa ujumla inabidi wafanye la ziada, wakuomba waombe, wa kiufundi, benchi la ufundi waendelee kufanya mambo ya kiufundi, kumpa vile vilivyoonekana kupungua ili aimarishe takwimu zake kwenye ligi ya mabingwa. Kwa sababu gani? Dakika 240 alizocheza hana goli, hana assist. Si kawaida yake Baleke. Ndio, lakini sio hilo tu. Katika dakika hizi 240 Baleke sio kana kwamba anakuwa anatembea tu. Anajituma, lakini kujituma kwake sasa ndo tatizo. Yaani hakuendani jasho analotoa na kile anachoenda kukifanya mbele ya lango la wapinzani, kazi ambayo ndio Simba wamemtuma, ndio Simba wamemleta nchini, ndio Simba wanamlipia mshahara. Hakika katika hizi mechi tatu zimemkatalia.
Na hutokea kwa wachezaji, wala sio kitu cha ajabu sana, lazima tukubali hilo. Amepiga mashuti 7 Baleke. Katika mashuti 7 lilolenga lango ni moja tu, sio kawaida kwa Baleke. Mashuti 7, moja limelenga lango, na katika hilo lenga lango hana goli, hana goli, hana assist. Sio hilo, Baleke miguso ya mpira katika mechi zote tatu hizi, dakika zote hizi 240 amegusa mpira mara 86 tu, na katika hizi mara 86 mara 23 amegusa akiwa katika eneo la wapinzani kwenye final third. Lakini licha ya kugusa mipira kwa idadi hiyo, Baleke ametoa pasi 44. Katika pasi 44 alizotoa, zilizofika ni pasi 33. Si mbaya, kwa sababu pasi 33 kati ya pasi 44 alizopiga, maana yake ni kiwango cha asilimia 75 ya passing accuracy. Accuracy, yani usahihi wa pasi ulifika kwa asilimia 75, si mbaya. Lakini vipi kuhusu majukumu mengine uwanjani? Baleke alipigania mipira ya juu. Wajua alipigania mipira mingapi katika mechi hizi tatu? Mechi dhidi ya ASEC, mechi dhidi ya Jwaneng, mechi dhidi ya Wydad. Kwa ujumla Baleke alipigania mipira ya juu 14. Katika mipira 14 aliyoipigania ya juu, Baleke aliyofanikiwa kuicheza kwa usahihi ni mipira miwili tu. Mipira 12 iliangukia kwa wapinzani. Mipira miwili kati ya 14 ni sawa sana kusema asilimia 14 tu ya ufanisi katika kupigania mipira ya juu. Baleke huyo. Lakini kwenye mipira ya chini tunasema ground duels, mipira ya chini alipigania pia 14, aliyofanikiwa ilikuwa mipira 7. 7 kati ya 14 sawa na asilimia 50. Mipira 7 mingine ilipotea. Baleke pasi ndefu alizopiga Baleke katika dakika hizi 240 alizocheza kwenye mechi tatu, alipiga pasi ndefu tatu, iliyofika kwa usahihi ni moja tu, mbili zilipotea Baleke. Lakini sio hilo, Baleke kwa majukumu ya kiulinzi, kama ujuavyo katika modern football, soka la kisasa, kila mchezaji anawajibika katika kutekeleza majukumu ya kiulinzi pale alipo. Pindi timu inapokuwa katika transition, kubadilika kutoka kuzuia kwenda kushambulia, basi timu nzima inapaswa kuwa inashambulia, awe beki, awe kiungo, awe mshambuliaji, wanashambulia. Na pindi timu inapobadilika kutoka kushambulia kwenda kuzuia, kila mchezaji mahala alipo anapaswa kutekeleza majukumu ya kuzuia. Maana yake hata akiwa kwenye final third, kwenye eneo la mwisho la wapinzani ambako wao wanashambulia, basi atekeleza majukumu ya kiulinzi. Baleke hakulala, alijitahidi, lakini nini kilichotokea? Katika majukumu ya kiulinzi, jambo mojawapo kubwa tunapima ni pamoja na tackling. Tackling ni kuingia uvunguni kuchukua mipira. Of course, kwa mshambuliaji kama yeye, haya huwa yafanyike mara kwa mara na hatutarajii kuona ni matukio mengi anafanya. Lakini kwa mechi hizi tatu, tackling Baleke ni sifuri, hana tackling. Interception ni kunyang'anya mpira. Baleke katika mechi hizi tatu dakika 240 interception anayo moja. Lakini kuna kitu kinaitwa clearance. Clearance ni kubutua mpira, kuondoa katika eneo hatarishi kwenda eneo salama. Kwa mshambuliaji hatutarajii matukio haya pia kwa mengi. Amefanya clearance moja, huyu ndiye Baleke. Lakini cross, Baleke mechi hizi tatu dakika 240 cross alizopiga ni sifuri, hana cross yoyote aliyopiga. Lakini kuna kitu kinaitwa fouls. Baleke ni mshambuliaji, tunatarajia kashikashi zake yeye ndo afanywe faulu nyingi zaidi ili timu kwa mipira ya kutega ipate fursa ya kuweza kupata lolote. Lakini katika mechi hizi tatu dakika 240 Baleke yeye amecheza faulo tatu, amechezewa faulo moja. Yaani yeye sasa ndo amekuwa kama ndo amecheza faulo hizi tatu, amechezewa moja. Yeye ndo amekuwa target zaidi, yeye ndo amekuwa wa kucheza faulo zaidi kuliko wapinzani kucheza dhidi yake ambaye yeye ni mshambuliaji. Huyu ndiye Jean Baleke ambaye viwango vyake vya ufanisi katika baadhi ya vyanzo vinaonyesha mechi moja hapo alipata 6.4 out of 10, yani 6.4 kati ya 10 katika mechi dhidi ya ASEC, akiwa ni miongoni mwa wachezaji waliopata score waliopata ushindi wa asilimia wa chini mno kulinganisha na wachezaji wengine. Lakini katika mechi nyingine score zake zilikuwa 6.5 out of 10, nyingine ilikuwa 7 out of 10. Ile ilikuwa ni dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini mechi dhidi ya Wydad ni 6.5. Ukiweka kwa wastani hapa, performance yake, kiwango cha ufanisi katika mechi zote hizi ni asilimia 65, kwa sababu ni 6.5, ni kiwango cha chini. Lakini tunasema Baleke sijui limemkuta nini katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye mechi hizi tatu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Naendana na swali lako lingine kwamba je, Simba iendelee kumtumainia Baleke kama mshambuliaji kinara?
Jibu na waachia watazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level watoe komenti zao, lakini uhalisia uko hivi. Katika michuano mingine inayoshiriki, mfano Ligi Kuu Tanzania Bara, Jean Baleke yuko vizuri mno mpaka sasa. Simba imecheza mechi 8, yeye amecheza mechi 7. Katika mechi 7 hizo Baleke amecheza dakika 403. Kwenye dakika 403 Baleke ameshapiga mashuti 12. Katika mashuti 12, 10 yamelenga lango, sawa sawa na shooting accuracy ya asilimia 83.33333 to infinity, around asilimia 83. Kumbuka ligi ya mabingwa mashuti 7, lililolenga lango ni shuti moja tu. Kwenye ligi kuu wastani ndio huo shooting accuracy kulenga shabaha. Lakini katika mashuti 10 aliyopiga kulenga shabaha, 7 kamba. Baleke ameshafunga mabao 7 hivi sasa na kuwa miongoni mwa top scorers kwenye ligi kuu Tanzania Bara, akiwa pamoja na Stephane Aziz Ki wa Yanga pamoja na Maxi Mpia Nzengeli wa Yanga, lakini pia kuna Feitoto. Ila yeye mabao haya 7 amefunga kwa dakika 403 tu kwa mashuti niliyoyasema. Hiyo itoshi. Baleke katika ligi ya mabingwa barani Afrika, maana utasema labda ligi kuu ndio huwa anang'ara, ligi ya mabingwa anapotea. Msimu uliopita ligi ya mabingwa barani Afrika, kumbuka Simba kutoka hatua ya makundi mpaka robo finali ilicheza mechi 8 ikatolewa kwa penalti na Wydad. Katika mechi 8 Baleke alicheza mechi 7. Kwenye mechi 7 alicheza kwa dakika 457. Kwa dakika 457 Baleke alipiga mashuti 8, 6 alilenga lango sawa sawa na shooting accuracy ya asilimia 75, na katika 6 aliyolenga lango 4 kamba. Kwa lugha nyingine alifunga mabao katika mashuti 8 aliyopiga, asilimia 50 alikuwa mabao kwa sababu alifunga mabao 4. Kumbuka Simba kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali ilifunga mabao 11, yeye alifunga mabao 4.